Letu ni watu 1000 kuweza kushiriki katika mbio hizi.
Kuelekea katika mbio za msimu wa tano za SQF kwa mwaka 2023, jamii imetakiwa kuwa na tamaduni ya kurudisha kwa jamii pamoja na watu wenye uhitaji. Hayo yameelezwa leo vyema jijini Arusha na mkuu wa wilaya ya Arusha Bwana Felician Mtaengerwa wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mbio hizo zinazotarajiwa kuanza kutimua vumbi tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu.
Mtoto mmoja matibabu yake ni kuanzia 500,000 mpaka 800,000. SQF tunafanya bure.
Lengo letu sisi ni kurejesha tabasamu kwa watoto hao.
Mbio hizi ni mahususi kwa ajili ya kuchangia watoto wenye midomo sungura au midomo wazi.
Mimi nadhani jamii tuna kila sababu ya kuwaunga mkono. Na kwa kauli hii sasa niombe sana mashirika mbalimbali, hasa kupitia utaratibu wao wa corporate social responsibility, wazirudishe kwenye jamii kusaidia jamii yenye changamoto mbalimbali, hasa changamoto za kiafya. Tunazo taasisi nyingi, tunayo mashirika mengi sana ambayo sisi tunaangalia hapa, watu wengi wanakuja, mwingine anaweza akaja, bwana mimi nina tamasha langu, nataka nifanye tamasha lakini hata lengo la msingi hulioni. Yaani kama tamasha akusanye afanye maisha. Mashirika yanajitokeza na yanatoa hela nyingi. Kwa nini asijitokeze kwa watu wenye changamoto za kiafya? Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kama mkuu wa wilaya ya Arusha kuomba taasisi na mashirika mbalimbali yaliyoko wilayani Arusha waguswe, waweze kusaidia jamii hii, waweze kusaidia taasisi hii ili iweze kusaidia watoto wetu, ndugu zetu, rafiki zetu ambao si kwa utashi wao wamepata zile changamoto.
Na je, ni kwa namna gani mbio hizo zitafanyika, dhima pamoja na utaratibu wake? Huyu hapa ni Daktari Peter Mabula, mkurugenzi wa SQF, pamoja na afisa mahusiano wa shirika hilo ambaye ni Samuel Daudi, wanatanabaisha hayo vyema.
Lakini tuna vituo kadhaa hapa mjini ambako katika hoteli au resort hii ya Point Zone tunafanya usajili hapa, tunafanya usajili kama kawaida katika uwanja wa Shamba ya Bed, tunafanya pale, fanya ofisi za SQF ambazo ziko Njiro pale PSSF, lakini Moshi tunafanya Fresh Coach pamoja na Kia, lakini pia tunafanya usajili Dar es Salaam katika hospitali ya Michaud kule Sinza, tunafanya Mwanza katika hospitali ya SDA Pasiansi pamoja na kwa washirika wetu wa Rock City Runners. Kwa kuna maeneo mengi ambayo nchini tunaendelea kufanya usajili na hivi watu wote wanaomba kufika kule. Tutatoa details zingine unajisajili vipi kadri muda unavyokwenda.
Tulianzisha marathon hii ili kuweka awareness kwa jamii kwamba watoto hawa wengine wanafichwa, watoto hawa wengine wanauliwa na wazazi wao katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo The Same Qualities Foundation ilichukua jukumu hili na kuweza kuweka hii marathon ili watu wapate ile elimu, wajue namna gani hao watoto wanatakiwa kuwa wanaweza wakatibika na wakapata kuwa wazima kabisa. Kwa hiyo kwa kupitia hii tulianzisha SQF Cleft Marathon.
Sisi wa Tanzania inabidi tufike mahali tuweze kujitegemea sisi wenyewe. Ndio maana SQF tukachukua jukumu la kuwa na madaktari wazawa badala ya kutumia madaktari wa nje. So daktari wa nje akija akifanya upasuaji leo hapa, akiondoka tunabaki hatuna kitu. Lakini tukitumia wa kwetu tunajifunza sisi wenyewe na wadogo zetu wanaomaliza masomo ya udaktari tunawafundisha, wanaelewa, tunakuwa tunarithishana ili kuweza kuendelea kusaidia jamii ya Watanzania.
Hiyo ndo kiti yetu ya mwaka huu rasmi kabisa. Lakini pia mtu huyo atapata medali hiyo. Hii ni medali.
Kwa msimu huu wa tano kwa mwaka 2023 katika mbio hizi za SQF zinatarajiwa kushirikisha zaidi ya watu 1000 ambapo zitaanza kutimua vumbi mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 katika kiwanja cha Shambra Bed Kaluta, huku zaidi ya watu 290 tayari wakiwa wameshapata huduma. Na kwa mwaka huu pesa zitakazochangwa zinatarajiwa kuelekezwa katika kuhudumia watoto zaidi ya 300. Kutoka hapa kaskazini mwa Tanzania jijini Arusha, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake, Daily News Digital. Magazeti yetu ya Kiswahili ni HabariLeo, magazeti yetu ya Kiingereza ni DailyNews. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ.